Ngapi mwaka huu wamepokea neno la unabii, iwe kwa njia ya redio, kwa njia ya hapa imani, namna moja ama nyingine umedaka? Nyanyua mkono juu. Nyanyua mkono juu sana, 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 sana. Ndio. Ehe. Sawa sawa. Hebu shusha. Ningependa nisikie lile neno lilikusaidiaje, neno ulilolipokea lilikusaidiaje? Tumpe Mungu utukufu.
Nabii mkuu, niko hapa.
Ndio.
Yaani mimi kwanza uliponitoa ni mbali mno. Lakini la kwanza mbali mno.
Kiasi mbali mno, kiasi hata kurudi huko hauwezi tena, maana ni mbali.
Yaani nikirudi huko afadhali waniue
Safi.
kabisa.
Ehe.
Alafu la pili, uliponifungisha ndoa hapa, mwanaume aliniambia tuhamie Kenya.
Ndio.
Nikawa naenda shingo upande. Lakini nikasema nitajitahidi kila Jumapili niwe nakuja hapa. Sasa nikawa nimekosa ule uwezo wa kuja kila Jumapili hapa, nikawa nasali makanisa ya kule. Nilichojionea nabii, yaani wewe hata unikate kofi kama, yaani sio tu kuniambia rudi nyuma shetani, hata unikate kofi nitakufuata tu. Kwa jinsi nilivyoona maajabu kule. Nilisali makanisa matatu nikihamahama nikisema lingine labda lina uafadhali. Kumbe si kila kanisa linalosema tumeokoka lina nguvu ya Mungu, linamwabudu Mungu wa kweli. Pale ndo nilijua. Mpaka nikawa nikiingia kanisani nasema Mungu wa GeorDavie nifunike na watoto wangu, ndio naingia kanisani. Yaani nabii nakuaga na hamu ya kuongea. Sasa ulinifungua mambo mengi, maana walisababisha nikaishiwa. Nilidaiwa Kenya pale hata kodi ya nyumba mpaka nikawa naambiwa utahama au tukutoe na polisi. Na hapa kwako nilishafika mbali kabisa. Kwa hiyo nilipokuja hapo ulikuwa unanitoa kwenye hatua moja kwenda ingine.
Haleluya.
Mpaka juzi hapo ukanifungua ukaniambia umenirudishia uchumi wangu.
Lini hiyo? Juzi?
Jumapili hapa nikipanda mbegu.
Jumapili iliyopita.
Yaani nabii wewe hata unifanye nini bwana? Nimeshagundua kitu kikubwa sana.
Hata nikufanye nini?
Hata nini? Hata unikabe koo.
Sio hivyo mnavyowaza. Njoo, njoo nikubariki bwana. Njoo, njoo nikubariki.
Asante nabii.
Njoo. Njoo nikubariki binti yangu. Njoo. Njoo. Njoo nikubariki.
Yaani nabii kwanza mimi
Oh, alikuja kupanda mbegu. Hapa.
yaani huyu jamani nabii acha tu. Acha tu yani nakwambia mimi sitaki hata kuamka hapa.
Ni nini tena?
Nimeteseka. Wacha nakwambia.
Umeteseka.
Sana. Yaani kule Kenya yule mtumishi wa Mungu alikuwa anatudanganya, nakwambia mpaka nini? Na anadanganya anatoa pepo, kumbe hamna kitu. Na wengine unawajua, yaani yule ni mtumishi wa Mungu mkubwa na television pale Kenya. Lakini alikuwa yani ni mambo ya ajabu. Mwingine unamjua anakujaga hapa.
Anasema anatoa pepo.
Aye, mapepo anajidai anatoka kumbe hayaendi. Nabii niliishiwa eti. Ai, cha. Wewe wacha eti. Nikitoa sadaka naenda kulala na njaa. Nikitoa sadaka hivi naenda kulala na njaa siku hiyo.
Ukaenda kulala na njaa.
Na huu moyo wa kutoa ni ulinifundisha. Lakini sasa kule na bado ule moyo upo. Sasa nasema nipande labda nitafanikiwa. Ndio naenda kulala na njaa siku hiyo na watoto. Bwana akang'atuka. Bwana akawa nikiruka njia ni anaenda kwenye mabao huko na nini. Yaani nabii hata siwezi kuongea ui. Yaani hata siwezi hata kabisa.
Jamani, tumrudishie Mungu utukufu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Nabii yani nikifikiria, yani nilivyofundishwa maisha, yani kule kama Kenya nilienda kutandikwa fimbo. Ili ni kuheshimu maisha yangu yote.
Unasema?
Kule Kenya naona sikwenda hivi hivi. Nilienda kufundishwa wewe ni nani? Maki nilikoma.
Ulienda kufundishwa mimi ni nani ili uniheshimu?
Ili nikuheshimu. Na saa hii hata unifanye nini? Yaani ui. Hata nini? Yaani shetani sio uniite tu shetani. Nitakwambia yani naomba tu unisamee. Hata unikate kofi, nitakufuata tu.
Jamani, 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 ndivyo tunavyompa Mungu utukufu. Hivi ndivyo tunavyompa Mungu utukufu. Mpe mic, anaongea.
Hapo ulinifungua, nilikuwa nimeshaini, nimependeza. Ukanifungisha ndoa hapa na Bwana nikapata. Nilikuja hapa kama kinyago mzee. Hey.
Kama kinyago.
Acha, acha, acha.
Kama kinyago.
Kama kinyago. Hata nguo sina. Kwa hiyo ukaanza kunifungua siku ya kwanza ukaniambia unarudi kwenye mstari. Nikajua ni mstari gani kwa sababu nilikuwa nimepotea. Nilikuwa naabudu vitu nisivyovijua eti. Lakini kila nikikukumbuka pale Kenya, mambo yangu yananyoka.
Kwa kunikumbuka tu.
Kwa kukumbuka tu. Hata ile siku ile nakuja huku Arusha, nilisema Mungu wa GeorDavie leo alale na mimi. Ndio usiku nikaota ndoto unamkemea yule mtumishi wa Mungu wa Kenya. Ndio nikajua nikafunguka kichwa. Ndio nikaenda kuchukua mabegi haraka haraka nikarudi. Acha bwana.
Alikufanya nini? Mbona unaongea sana?
Acha, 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 yaani nilisha. Sasa hata ukumbuka. Yaani nikikumbuka nachanganyikiwa.
Unasema?
Nikikumbuka. Yaani wewe acha tu, ingekuwa yani si kwamba roho ya Mungu umenipandikizia, ningeenda hata nimweke kofi. Maana ni
Basi wacha nikubariki binti yangu. Simama. Simama. Nakutamkia uwe baraka kwenye kila unachokigusa. Pokea nguvu ya Mungu. Pokea nguvu ya Mungu. Ufanyike kuwa baraka kwenye kila unachokigusa. Kilete baraka maishani mwako na kwa wote wanaokuzunguka. Haleluya, haleluya. Jamani, ushuhuda aliosema ni mkubwa sana. Ni mkubwa mno.